何其刀阳，心停住在河畔，你的幸福路映着红霞。时光让谁发烫？那是莫名喜欢，两笑在耳旁轻轻呼唤。
Haya basi mtazamaji, kwa mara nyingine tena nimekuletea basi tamthilia bora sana.
悠悠天涯，
Ni matumaini yangu kwamba utaipenda sana tamthilia hii. Pana mengi ndani ya tamthilia hii yanayofurahisha.
惹动年华，公子下马，情节一步下去我回家。
Haya, nikukaribishe sana basi upate kuenjoy ikiwa inaonekana vizuri kabisa na vile vile inasikika vizuri kabisa.
若要是
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
你来，
Hebu tafadhali leo subscribe hapo chini, hakikisha umebofya kengele, share, comment pamoja na kulike.
公子下马，情节一步下去我回家。
Hatimaye basi mtazamaji, tamthilia inaanza kwa sampuli hii. Hapa palikuwa na mlevi mmoja ambaye basi ametoka huko kucheza kamari, amelewa kinoma, anaimba nyimbo zake akiwa basi amekamatia kibuyu chake ambacho alikuwa anapiga mvinyo wake. Akawa anasema maisha ni mafupi, ya nini kupoteza muda? Ni vizuri tu kujipa raha duniani. Mwamba anaimba nyimbo zake akiwa amelewa kwelikweli. Sasa anaimba nyimbo zake huku akiwa anasifia sana habari za kucheza kamari. Lakini basi hapa alipopita mtazamaji porini hapa, njia hii ambayo ndio inaelekea nyumbani kwake, ikawa kama amepita binti mmoja hivi. Alipomtazama binti huyu ili kujua ikiwa basi binti huyu yuko hai au la, aligundua kwamba binti huyu bado yuko hai.
小乖乖，不是我不想救你啊，
Basi ilibidi kumwambia mtoto, nataka ujue ya kwamba si kama nafanya makusudi.
我也自身难保，自顾不暇。
Hata ukinitazama mimi mwenyewe, yani hata mimi mwenyewe jinsi nilivyo sijiamini. Ni kitu gani ambacho kilimpata huyu mtoto hata kufikia katika hali kama hii? Mwamba basi wakati alipokuwa anaondoka, mtoto alianza kupata njozi za design fulani, kama vile alikuwa anajisemea tu sasa kwa mdomo taratibu, anatamka maneno, anasema ruka, hebu ruka. Ni kama vile alikuwa akielekezwa maelekezo fulani hapo awali, lakini mtoto basi ni kama ndoto imemjia wakati ule.
若这死，你的生死。
Basi huyu mlevi akasema, basi tutajua ikiwa mtoto huyu ana bahati au la. Basi hii ni baada ya miaka michache baadaye, mtoto yule mdogo ndio huyu binti ambaye tunamwona hapa. Na hapa tupo katika moja kati ya soko ambalo ni maarufu sana basi linalofahamika kama Yuzhou.
欢迎下次光临。
Jamani, karibuni sana.
没想到出来渝州城收获，
Sikutegemea kama leo nitatengeneza pesa nyingi namna hii.
走过路过，
Jamani, kila mtu hapa niko nauza dawa leo. Karibuni sana jamani.
九两九你买。
Na tena nimezoea kuziuza kuanzia $1 mpaka 2. Sasa leo nawapunguzia.
渝州城，哎，帅哥，
Yoyote anayepita hapa kuelekea Yuzhou, karibuni sana jamani. Nauza dawa hapa, dawa za mitishamba.
社会把把脉，
Achaneni na mambo ya kwenda kucheza kamari huko, leteni pesa hapa mpate dawa hapa.
要啊，帅哥！
Hivi nyinyi mmechanganyikiwa, tatizo lenu kitu gani nyinyi? Tatizo nini? Njoni mnunue dawa hapa.
月落四季空，又是一年。
Wakati hayo yote yakitokea, akatokea mtu mmoja ambaye basi alikuwa akitembea kibabe na walinzi wake. Huyu ni mtoto wa waziri. Jina lake anaitwa Master Lu.
Jamaa alijulikana kwa jinsi ambavyo alikuwa ni mkorofi mtaani. Kwa hiyo mara kwa mara alipokuwa anaingia mtaani huwa anakula vitu anavyotaka, na vile vile basi huwa anaamua aende popote na afanye chochote. Leo basi alipata kuna binti mmoja mdogo.
钱还给你的。
Binti akaogopa akasema, Master Lu, nitakupa chochote kile unachotaka, kama unataka chukua. Basi Master Lu akasema, leo usiku binti, nataka tutulie pamoja kitandani. Sasa tazama binti hapa akapita naye basi pale pale shwa akapita naye. Sasa kumbe bwana Master Lu akiwa na mind, we vipi unapita uangalie watu? Kumbe kauchomoa mkanda bwana. Sasa itakuwaje kanzu tena? Mwamba naye akajikuta akalifunua mbele za watu. Basi ikabidi Master Lu kuelekeza walinzi wake wamkimbize huyu binti ili kusudi wamnase mara moja. Huku Master Lu akiwa anajitahidi basi kujihifadhi mbele za mrembo pale. Hatimaye basi tunaelekea mpaka katika mgahawa mmoja maarufu sana wa chai. Huu mgahawa unajulikana kama Yiran. Sasa pana mtoto mmoja kijana maarufu sana, handsome boy kwelikweli. Basi kijana huyu jina lake wanamuita Young Master Lin. Ni kijana handsome kwelikweli, amezoeleka kwamba anapendwa na watu. Huyu ni msaidizi wake. Kijana mwenyewe sasa yupo ndani, ndio anayetokea katika familia ya Lin family. Mabibi na mabwana, anamtambulisha kwako leo rasmi. Huyu anaitwa Young Master Lin, ni moja kati ya wahusika wakuu katika tamthilia hii, na ninayo imani kwamba utampenda sana Young Master Lin. Basi ukitazama alishuka katika gari la farasi ambalo basi alikuwa ameandaliwa kuingia katika mgahawa maarufu kabisa wa chai ambao basi unajulikana kama Yiran. Hii ni sehemu ambayo kama basi wewe una uwezo ndio unaweza kwenda kunywa chai hapo. Sasa kama unavyoweza kuona, huyu msaidizi wake kuna vitu fulani alikuwa ameshavipanga katika mipango aliyokuwa nayo. Walikuwa wamepeana timing fulani. Mwamba yuko nje, alafu msaidizi sasa anaelekea ndani. Lakini wakati huo tukirudi katika soko la Yuzu, basi tunampata binti yule akiwa anatimuliwa mbio kwelikweli. Kumbuka kosa la binti ni kumzingua mtoto wa waziri bila kujua kwamba ni mtoto wa waziri. Basi alimzingua Master Lu na sasa ameingia katika kesi mbaya sana. Anakimbizwa na walinzi wa mtoto wa waziri. Unaambiwa ilikuwa ni kama vile television show, yani kila mtu yuko busy anatazama kinachoendelea. Binti alikuwa akiruka kutoka nyumba moja mpaka jengine kwenye mapaa yale. Sasa amerukia katika paa la ile sehemu ya mgahawa ule maarufu ambao unajulikana kama Iran. Watu wengi walikuwa wanamsihi kwamba binti, tafadhali shuka huko juu, tafadhali shuka huko juu. Tunaingia ndani ya mgahawa ambapo basi kijana ambaye ni handsome boy Young Master Lin alihudumiwa chai siku ile. Hatimaye msaidizi wake alimtaka mhudumu awapishe waendelee kuenjoy. Hii ni moja kati ya chai ambayo basi inadaiwa ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake. Moja kati ya chai ambazo hakika ilitengenezwa kwa umakini mkubwa, ukizingatia basi kijana huyu pia anatoka katika familia mashuhuri. Lakini pana mtu hapa ambaye basi alikuwa amedhamiria kumlenga kwa kutumia mshale wake, na basi inaonekana msaidizi wa Master Lin alikuwa ameandaa hicho kitu ambacho kinaelekea kufanyika ndani ya muda huu.
还挺灵活的嘛。
敢惹我朱天宝？
Basi Master Lu anasema, wewe hujanijua wewe binti wewe, sasa ngoja nitakuonesha kwamba mimi ndo master kutokea Yuzu.
走江湖这么多年，
Kitu gani utanitishia? Mimi nimeishi hapa tangu mtoto mdogo, hakuna kona nisiyoijua, unitishii lolote. Sasa akaanza kuambiana, wewe mbwa tu. Jamaa anasema, na wewe mbwa tu. Sasa binti kuna time akanyamaza, kwa hiyo basi kabaki kwake. Kila mtu akaanza kumcheka Master Lu. Ah, kwa hiyo yeye ni mbwa jamani. Sasa ngoja nikuoneshe wewe. Unaweza kuona ishara jinsi ilivyotolewa, ni ishara iliyofanyika kwa kutingisha sikio tu kidogo. Lakini wakati huo basi binti akiwa amerukiwa kule juu na Master Lu, aliruka kutoka kule juu ya paa.
Unaweza kuona kabla hajafika basi chini, aliyemdaka alikuwa si mwingine ni handsome boy Young Master Lin,
流水，昨日的怀抱，火种怎么抹去？
kijana ambaye anatoka katika familia maarufu ambayo basi inafahamika mji mzima, kutokea eneo ambalo linajulikana kama Ezu.
这缘，今夕也难觅。
Kumbuka binti alikuwa akitimuliwa kutokea sehemu inaitwa Yuzu. Sasa hii tunayozungumzia kijana anakotokea ni sehemu nyingine kabisa inaitwa Izu.
好帅！我都感觉自己飘起来。
Binti akawa amefumba macho, anasema jamani, nilivyobebwa nasikia raha kama na ile ya kwenye maji vile. Kumbe siku nyingi alishachukuliwa na walinzi, sasa wanampeleka gerezani.
哎，英雄，英雄，你别走！
Basi binti akawa anataka angalau angepata nafasi kuzungumza na aliyemsaidia, lakini hakupata nafasi ya kusema naye. Yule msaidizi basi wa Master Lin aliona ile ambayo tunaita token ambayo ilikuwa imening'inizwa katika shingo ya binti. Kwa binti alipokuwa amepelekwa gerezani, anaimba kwa uchungu.
姐，
Sasa hata vitu ambavyo vinapatikana humo ndani ya gereza, yani ni kwamba vimeisha kwelikweli. Hapa alikuwa anataka kupiga chai kidogo apunguze baridi, lakini tazama bakuli likavunjika. Anakuja kushtuka, anampata huyu bwana akiwa hapo kando yake.
我跟你说了多少
Ni kitu gani ambacho sasa mnataka kunifanyia?
遍还我，
Mimi si mtu mbaya, tafadhali naomba unirudishie tokeni yangu. Mwamba sasa anajisogeza karibu, anataka kuona binti anataka kumwambia nini.
美女啊，
姑娘别紧张，
Wala usiwe na wasiwasi binti, niko hapa kwa sababu nataka kukupa
交易。
姑娘，
mchongo. Wewe umejuaje kama mimi ni mwanamke?
草率了。
Nitakuwa nimejiachia sana eh?
我还知道姑娘的师傅，
Ninajua pia unaishi na mwalimu wako, na najua kuwa mwalimu wako anadaiwa madeni mengi sana katika nyumba ya kamari.
如果你不救他，
你说什么？
Eti umesema kitu gani? Mwalimu wangu anadaiwa madeni mengi sana katika nyumba ya kamari?
姑娘可知那天和你一起摔下怡然居的人是谁？
哎呦，我管！
Sasa naanza kukuuliza, je, unajua yule mtu ambaye basi ulikuwa ukikimbizana naye juu ya rufu huko juu? Sasa akamkana akasema mimi simjui hata kidogo. Kwani ni nani?
那天和你一起摔下来的人，
Yule bwana aliyeanguka na wewe kutoka juu katika paa ni mtoto wa mheshimiwa waziri, na sasa atakuwa anataka kulipiza kisasi kwako, ndio maana ametaka ukamatwe mara moja.
众出丑的面子。
没天理啊！少爷，我要
Haiwezekani. Kwa hiyo kumbe siko salama. Kwa hiyo kumbe siko salama.
救命啊！
Binti akaanza kupiga kelele, nisaidieni, nisaidieni, mimi sina hatia, kuna mtu anataka kuniua hapa.
救命啊！救命啊！
Unadhani kuna mtu yeyote atakaye kusaidia hapo binti?
苍天啊！
Basi alijuta, kumbe amejichanganya kwenye 18 za mtu asiyemjua.
天好日，
Ndio saa zingine unaambiwa usibishane na mtu usiyemjua. Basi akaanza, jamani, sasa itakuwaje?
你做错什么了？
Alafu mimi nimemkosea mtu ambaye hata simjui.
怎么这么对我？
Kwa nini dunia inakuwaga na ukatili hivi?
天爷，
但是，只要你答应跟我做个交易，我不但可以保你
Basi huyu msaidizi akamwambia, ikiwa utasikiliza na kufuata ninachokuambia, mimi nitakupatia utajiri.
一时，
为什么
Binti akamuuliza, unasema utanipatia utajiri?
是我？
Kwa nini unanichagua mimi? Akiwa hajakaa vizuri, basi akamuonyesha ile pendant jade yake, akamwambia unajua hii ni nini?
玉佩
Akamwambia unazungumzia hiyo token yangu? Akamwambia bila shaka.
你就是林家少爷林
Wewe bila shaka utakuwa ni Miss Shen Mengjun.
沈梦君，
Unamjua mtu ambaye uliozwa kwake kama mchumba wake ili uje kuoana naye?
让你嫁给林青兰，
Mimi ninachotaka, mchongo unaotaka kukupa, unatakiwa uolewe katika familia ya Lin.
交易啊，
Kwa hiyo kumbe ndo mchongo wenyewe ulikuwa unataka kuniambia wewe kaka.
成亲啊，
Sasa akinioa ndo itakuwaje?
是渝州首富林，
Unajua kwamba hii ni token ambayo inakutambulisha wewe kuwa mchumba wa mtu, si ndio eh?
也就是林家未来的，
Basi ikiwa utakubali kuwa mkewe, kila kitu kitakwenda vizuri.
不是我的，这是我
Hapana, mimi sihitaji hiyo token, na wala tena usidhani huyo mtu ni mjinga kukubali eti mimi niolewe naye kwa sababu ya hicho kidubwasha.
自然不会是沈家小。
Basi kumbe inawezekana wewe sio Miss Shen kama nilivyofikiria.
并不重要，
Haijalishi wewe ni nani, lakini pointi ni moja tu.
在你手里，
Kwa kuwa unayo hii token kwa sasa, ikiwa utaniahidi kwamba utajifanya wewe ni Miss Shen Mengjun,
跟我合作，装沈梦君，我再额外送你1000
nitakuzawadia ni kama kreti zima la dhahabu.
黄金，
Unamaanisha vipande 1000 vya dhahabu?
这哪是交易啊，明明是福利。
Mbona kama naota mimi? E Mungu nisaidie, usikute ndoto hii.
条路，生和死。
Akamuuliza, vipi, unataka kuishi ama unataka kuuawa hapa kwa kuhukumiwa?
哎，别打了！
Sasa wakati huo wakiwa wanazungumza pale ndani kidogo, mwalimu wake sasa naye analetwa gerezani eh?
哎呦，哎，辛苦辛苦啊！哎，辛苦。
Haya jamani, asanteni asanteni. Sasa huyu ndio yule mlevi ambaye alimwokoaga binti tangu akiwa mtoto mdogo, akamlea mpaka amekuwa mtu mzima.
跳跳跳，
Basi jina la utani au la utoto ambalo basi amekuwa akimuita Tiao Tiao.
没事啊。
Tiao Tiao. Sasa ukitamka haraka haraka inakuwa Tiao Tiao.
一
Basi akaanza kumwambia, binti yangu usijali, sitakuingiza tena katika matatizo kama hivi.
千里，
Lakini sasa tunaachaje kreti zima la dhahabu?
让我们重新开始，
Unajua kwamba kwa kutumia kreti zima la dhahabu tunaweza kwenda kuanzisha maisha yetu mengine kabisa.
可一定得救
Sasa inabidi tuwasaidie tu, au unasemaje?
师傅的。
Kama usiposaidia unajua nini kitatokea? Hatutaweza kupata maisha mazuri.
再见了，
Nakutakia wakati mwema.
是
Basi ikawa ndio kama mwalimu anamuaga mwanafunzi wake, ikiwa ndio kama sasa ameruhusu kwenda kuolewa binti katika familia ya kitajiri sana.
相依了这10年来，
Basi nakushukuru mwalimu, kwa miaka yote 10 umenilea.
虽然你是
Wewe ndio mtu pekee ambaye nilikuwa nakujua wacheza kamari na kulewa.
不包饭，
Na umenifanya mimi nimekuwa mpaka hapa nilikofika, na kushukuru. Ulikuwa ukinitafutia nguo na kila kitu. Mlevi naye anasema ndio kweli, ni kweli. Huku anamfinya.
为了你，
Nitafanya hii kwa ajili yako mwalimu, nitafanya hii kwa ajili yako, sawa?
好孩子。
Haya, umekuwa msichana mzuri wewe, good girl. Basi mwalimu baada ya kukubali kile ambacho walikuwa wamekubaliana pale, akaondoka pale na kumwacha binti pale ndani. Anamuuliza sasa msaidizi huyu sasa wa Master Lin, akamuuliza sasa tumeelewana si ndio eh?
那什么伤天害理的事，
Binti akasema mimi sintofanya chochote kuvunja sheria.
放心，只要你
Wala usijali, usijali binti, ikiwa basi uko na mimi na kufuata utaratibu naokupa, nataka tu ujue kwamba basi hakuna kitakachoharibika.
来的位置，到时直接拿钱走人就行了。
Na tena baada ya kuolewa basi na Master Lin utakuwa na pesa nyingi sana, nyingine utakuwa na kazi nazo kabisa.
说我也是个黄花，
Lakini sasa we kaka, unajua kama mimi bado bikira, ikiwa nitakubali kuolewa na huyo mkaka, sio kama vile atanigeuka usiku wa manane.
斜着眼又是一个，
是渝州有名的美男子。
Mwamba akamwambia, unajua kama Master Lin ni kijana handsome sana, kila mwanamke anamtaka katika mji huu wa Enzu. Sasa nisikilize.
嗯，
Haya, chukua hii.
情况。
Hizi ni taarifa muhimu sana, unatakiwa kuzisoma na kumjua vizuri huyu Young Master Lin. Meza hizi taarifa kichwani.
要不
Kwa nini sasa usinisomee? Hebu nisomee bwana, saizi nimechoka.
我又不识字，
Kusema ukweli kaka, hata kusoma enyewe sijui.
沈梦君的母亲可是有名的才女。
Lakini unajua kama mama yake na Master Lin ni mtu ana kipaji sana eh?
叫我来装他的。
行了，
Mimi sio mama yake sasa na huyo kijana bwana, hebu nisomee, mimi nishachoka. Jamaa akamwambia alete hapa.
你仔细听。
Yaani sikiliza kwa makini, sikiliza vizuri.
沈梦君，
Jina lako utaitwa Shen Mengjun.
嗯，
Wewe ni mtoto wa gavana wa Ezu.
吴兄长，
还有一个，对对对，
Baba yako sasa akamwambia subiri, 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 usiende haraka haraka, nenda taratibu jamani, wewe kaka, nitashindwa kukariri.
这林少爷也不是个傻子。
Umesema kwamba mimi naitwa Miss Shen, si ndio eh? Alafu umesema mimi mtoto wa nani?
你猜对了。
Hivi mbona unanikatisha eh? Si ndo nakusomea sasa eh? Alafu unadhani kwamba atakushtukia? Huyu kijana ni mpuuzi kuliko unavyofikiria. Haya basi mtazamaji, baada ya kusomewa vyote akawa amevimeza bwana akilini. Sasa ngoja story ndo inaendelea hapa. Basi hiyo ndio siku ambapo binti anapelekwa katika familia ya Lin. Kwa mara ya kwanza ndio anakwenda sasa kuonana na familia ya jamaa sasa.
Hajawahi kuonana na hiyo familia, hii ndo mara yake ya kwanza anakwenda kuonana na hiyo familia. Tamthilia bora na nzuri sana. Tafadhali endelea kuifuatilia. Hakikisha unaweka comment yako, like, comment pamoja na kushare. Sijawahi kukosea katika kuchagua hadithi nzuri, kwa hiyo wewe tulia na mimi, utaipenda sana. Sasa wameshafika pale, mama mzazi wa kijana yuko pale.
小姐，
Ndio sasa anakaribishwa binti mwenyewe. Tazama jinsi alivyovalishwa na jinsi alivyopendeza. Amevalishwa mavazi ya kifahari. Leo anatakiwa kufanana na familia ya kitajiri, na sasa familia ya Lin inatakiwa kuamini kwamba huyu ndio yule binti mdogo ambaye basi mtoto wao, yani Young Master Lin, alimpatia ile pendant jade ama token ile ambayo amening'iniza katika shingo yake wakati walipokuwa watoto wadogo kabisa, binti akiwa na umri wa miaka 8. Kwa hiyo anaingia katika familia hii akiwa ametakiwa basi kujifanya kama yeye ndio yule binti ambaye basi anaitwa Shen Mengjun.
老太太好。
Anatoa salamu kwa madam, anasema salamu kwako madam. Madam akamuitikia sawa, karibu.
和当年的沈夫
Basi yule mama akasema hakika wewe utakuwa ndiye Miss Shen mwenyewe kwa jinsi ulivyo mrembo.
人天
Sasa mwamba anamshtua kwamba binti anatakiwa aendelee.
好，我叫
Madam, mimi jina langu naitwa Miss Shen Mengjun.
金
Mama yangu jina lake anaitwa nimesahau.
进士的孟家大小
Baba yangu jina lake anaitwa Shen Wending. Basi akaanza kujitambulisha pale pale, anataja kila kitu kama alivyokuwa amesoma kwenye ile karatasi.
不要乱说。
Mwamba akamwambia usiongee hivyo kama cherehani.
表哥，
Hivi sijamtaja na binamu? Alafu pia ninaye binamu.
不对，
Hapana, alafu mimi ndio mtoto pekee katika familia yangu.
我又没有问你这些，我是在想，
Lakini huyu mama akasema sawa, lakini binti, mbona unajua sijakuuliza mambo yote hayo eh?
知 书达理的美名，
Ingawa unaonekana ni binti mwerevu na akili mchangamfu na vile vile utakuwa na vipawa vingi sana. Karibu sana nyumbani.
为官清正，
Baba yako alikuwa ni mtu ambaye asiyependa rushwa kabisa.
生 死之
Kwa hivyo baba yako pamoja na gavana walikuwa wakipendana sana, walikuwa ni marafiki wa karibu sana.
我们两家，
Mpaka pale ambapo baba yako aliamua kujiuzulu katika nafasi yake.
哎，
Basi nipende tu kusema huo ndo wakati ambapo baba yako alirudi kijijini.
我
Sasa hebu niambie wazazi wako wanaendeleaje? Wazazi wangu
哎，我父母前几
miaka michache iliyopita wazazi wangu waliugua wakafariki.
去世了。
啊，怎么会这样？
Jamani. Kitu gani kiliwapata?
哎，
Jamani.
现在这孩，
Hakika watu wengi wanakufa katika umri mdogo siku hizi.
青儿他父母早几年也不在了，
Unajua hata wazazi pia wa Qinglan walifariki miaka michache tu iliyopita, na sasa ameachwa peke yake.
清清啊，
Anakuwa akiishi maisha lakini anaishi mpweke sana.
袭来了。
Madam, unajua Mengjun sasa kutokana na uwepo wake hapa, hii ni kumaanisha kwamba familia hii sasa itakuwa imejaa bahati za kutosha.
奶奶，我和
Lakini bibi, kwa nini tusimkaribishe kwanza katika familia yetu?
对对，
Ni kweli kabisa mjukuu wangu.
咱们林家是该
Itabidi tuandae harusi nzuri tena kubwa kuliko zote zilizowahi kufanyika katika mji huu.
解青儿的病，
Na nafikiri Qinglan sasa ataanza kusahau yale yote aliyoyapitia baada ya kuwapoteza wazazi wake.
这青儿就是你未来。
Nataka tu ujue binti yangu kwamba Qinglan sasa ndo atakayekuwa mumeo mtarajiwa.
一年来发生了不，
Miaka michache iliyopita yako mambo mengi sana yalikuwa yakimtokea.
奶奶，
Bibi,
哎呦，这说曹
jamani, huyu kijana yani mwanangu hatari. Mabibi na mabwana, handsome boy ndo anaingia ndani ya nyumba sasa. Tazama kijana huyu basi ndio jina lake anaitwa Lin Qinglan.
怎么是他？
Natamka tena ili uweze kulikumbuka, anaitwa Lin Qinglan. Ndio yule Young Master Lin ambaye tulimuona mwanzoni kabisa akiingia katika ule mgahawa maarufu. Sasa amefika nyumbani kwa bibi. Kumbuka wazazi wake nadaiwa washafariki, kwa hiyo sasa analelewa na bibi. Basi anafika pale anakutana na mrembo huyu.
乖乖，
Binti naye akimtazama anakumbuka huyu ndo aliyemkomboa, aliyemsaidia siku ile baada ya binti kudondoka kutoka katika paa. Anasema, Mungu wangu, mbona ni handsome boy hivi?
他这是
Akili yake ikaanza kumwambia sasa nitafanya kitu gani?
亲我
Au atanikisi hapa hapa mbele ya kila mtu?
淡定。
Ai, jamani moyo wangu, hebu tulia, acha kiherehere. Waleta mambo ya tandika tena. Basi kanatabasamu, kanajua kamesha upata.
Basi kijana alielekea pale moja kwa moja kwenye ile token ambayo imening'inia katika shingo yake. Binti anamtazama huku anatabasamu. Hakika kijana ukimtazama handsome kwelikweli.
的礼物。
Akasema hii hakika ndio ile ambayo nilimpatia Meng Jun.
这到底是谁？
Huyu naye kweli mpumbavu. Yaani anaanza kuzungumzia kwamba alimpatia Meng Jun kama sio mimi vile.
是他，
Ah, ndio yeye. Kijana akaanza kucheka.
我的娘子。
Bibi, huyu ndo mke wangu mtarajiwa, ndio yeye.
太好了，
Basi imekuwa vyema sana mjukuu wangu.
多年，
Hatimaye baada ya miaka mingi mmekutana.
看来这千里姻缘一线
Yaonesha basi hatima yenu mmewakutanisha tena.
没错。奶奶马上派人。
Naagiza mara moja hii harusi ifungwe haraka sana.
办婚礼，办婚礼，办。
Basi kijana alifurahi sana. Akasema itakuwa harusi kubwa sana, lakini hapa alikuwa amekuja na kichencheda chake. Basi kichencheda kisha mind tayari.
哎，
Binti akaanza kutafakari.
也不知道我这跳的是，
Sijui mimi nitaenda mbinguni au motoni jamani, ndo nini kinachofanya?
走一步看一步吧。
Hebu kwanza nitulie kwa sababu sijui kitakachotokea. Baada ya miezi michache, mabibi na mabwana, harusi basi inafungwa. Na leo ndio siku wamevalia mavazi yao tayari, wakaelekezwa cha kufanya kwa sababu ndio harusi inafungwa.
拜高堂，
Mtazamaji,
夫妻对拜。
unaweza kuona ilikuwa ni harusi iliyofana na bibi alishuhudia matukio yote, kijana maeneo yote unaambiwa 32 nje. Kila kitu kinachofanyika pale basi ilikuwa ndio kitu ambacho kinahusiana na harusi yao siku ile. Asa binti akiwa basi ameshatoka katika ile siku ya kufunga harusi, ule usiku basi kuna kitu wanaitaga ndo honeymoon yenyewe. Sasa unaambiwa binti wa watu wamesubiria chumbani mpaka anafanya kusinzia, kijana haonekani. Dubwana lile alilovaa lina joto kwelikweli. Akaanza kusema jamani, nasikia joto. Sasa baada ya kuona mwanaume afiki, unajua tena huyu si mtoto ametokea kitaani, amekulia maisha yake Kariakoo huko. Kwa hiyo akaona kwa nini nisubiri, akaanza kuupiga msosi kabla bwana harusi hajafika.
哎，这成亲这么辛苦啊，
Harusi? Harusi zinachosha kumbe, eh?
下次可就有经验。
Sikujua kama itatokea kama hivyo. Haya, sasa wakati ameshabugia vya kutosha, ndio anasikia mlango unagongwa. Hiyo ndio kusema bwana harusi amefika katika chumba cha honeymoon.
落叶多孤
Ni matumaini yangu ya kwamba basi utakuwa umeipenda sana episode ya kwanza, kama ambavyo mimi nimeichagua sana katika ile catalog yenyewe ambayo nimetumiwa, ambayo ilikuwa na content nyingi sana.
原
Basi nimekuchagulia hii ambayo tutaanza nayo, na nina imani kwamba umeipenda. Basi ikiwa umeipenda, shusha comment yako niambie unaionaje. Ikiwa basi nilikuacha mahali katika Imperial Heir, kumbuka sasa nafanya kazi chini ya mkataba wa mtu mwingine, kwa hiyo siwezi tena kuchagua Imperial Heir katika YouTube hii. Tafadhali endelea kujiunga. Leo nimepata watu karibia 200 ambao wameshalipia na tayari wanaendelea kujiunga, watu wengine wakiendelea kulipia kukaa katika grupu moja. Hebu na wewe jiunge, kaa katika grupu moja na mimi. Hakikisha umelipia Imperial Heir ili tuendelee kuburudika katika basi episodi zinazoendelea kutokea pale nilipokuacha. Nafikiri episodi ya mwisho nilitoa maelekezo yote na inaeleweka vizuri sana. Wewe hakikisha tu unajiunga katika grupu langu, na ikiwa basi ukusikia au kuelewa maelezo vizuri, uliza admin atakuelekeza. Kama unayo namba yangu tayari, lipia namba yangu, alafu lipia katika namba yangu, alafu basi mambo mengine yote yataendelea vizuri kuanzia hapo. Lakini basi usikose episode ya pili kutoka hapa. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebofya kengele, hakikisha umeshare, umelike pamoja na kucomment. Haya, nikushukuru sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Tamthilia hii bila shaka inaonekana vizuri sana, lakini vile vile sauti na kila kitu kiko on point kabisa. Kaa na mimi mpaka tamati.
的过失，为你等候永远不算迟。